Kudhibiti uchafuzi wa mazingira, halmashauri ya mji wa Geita imekasimu mamlaka hayo kwa viongozi wa serikali za mitaa na kuwapa madaraka ya kuwakamata na kutoa adhabu kwa mwananchi atakayekaidi na kuchafua mazingira kwa namna yoyote, huku ikiwekwa adhabu ya kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 1 kwa atakayebainika kutenda kosa.
Wako wadau ambao sasa hivi wanarejelesha taka, na hapa kwenye halmashauri yetu ya mji wako wadau kama wanne, ni wanne au watano ambao wanakusanya hizi taka ngumu, wanapima, wananunua, alafu wengine wanaenda kuwauzia watu wengine Mwanza, unaona magari yanapakia, na wengine wanarejelesha wenyewe kwenye maeneo yetu. Changamoto iliyopo, wako kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Sasa hivi tunawashauri watoke kwenye maeneo ya makazi, kwa sababu sasa tayari halmashauri ya mji tuna maeneo ya viwanda na tuna maeneo ambayo hawa wazalisha taka wengine au wanaofanya kazi hizi za uchenjuaji kama kule Mpomvu, wao wameenda kule. Lakini na hawa wenye viwanda vya namna hii vya urejeleshaji wa taka waende kwenye maeneo ya viwanda vidogo vidogo, sababu tayari halmashauri tumeainisha maeneo hayo. Sasa swala la kudhibiti sasa, unapokuja kwamba tunadhibitije uzagaaji wa taka, nilivyosema mamlaka za mitaa zina wajibu huo, kuangalia kama hizi taka, machupa ya maji, vikopo vingine vingine vinavyotoa vyakula na aina ya plastiki yoyote ile inayozalishwa ambayo inazalishwa mahara, zikusanywe mahara ambako panajulikana na ziweze kutunzwa vizuri. Kama zinakwenda kwenye urejeleshaji ziende, kama haziendi kwenye urejeleshaji basi zitunzwe kwenye mavifaa, maboksi fulani ambayo tumezagaza hapa mjini kwa ajili ya kutunza taka hizo. Sasa swala kubwa ambalo ukiangalia sasa hivi kwenye mitaro yetu, kwenye maeneo yetu ya halmashauri ya mji, mitaa wameweka vibarua ambao wanafuatilia siku hadi siku kuhakikisha hilo swala likitokea, labda mtu ametupa hovyo taka hizi au hayo machupa ya plastiki yamezagaa mahara, yanatolewa yanapelekwa mahara panakohusika. Na hivi sasa hivi hizi plastiki ni mali. Unaona vijana wengi wana magunia, wana nini, wanaokota, wanakwenda kuuza. Sasa wanauzaje? Wanawapelekea wale wadau kwa ajili ya urejeleshaji.
Inaelezwa kuwa kati ya asilimia 60 ya taka ngumu zinazozalishwa katika miji nchini, asilimia 35 ni taka za plastiki zisizorejelezeka, haswa zile zenye ubora duni ambazo haziwezi kuingia tena katika uchakataji, na hizi ndizo husababisha uchafuzi wa mazingira na pia husababisha mafuriko, kwani zikiingia katika mitaro hufungamana na taka zingine na kusababisha mafuriko. Aidha, taka za namna hiyo kama mifuko iliyopigwa marufuku hubeba kemikali mbaya inayoharibu uoto wa asili na viumbe hai.
Mambo ambayo yanatakiwa yafanyike vizuri ili matendo yale yadhibitiwe na tuweze kuzuia masuala ya uharibifu na uchafuzi unaotokana na uzagaaji wa taka. Hizi taka ni hatarishi. Mfano, zinapotupwa ovyo ovyo zinaingia kwenye mitaro, zinaenda kuziba mitaro yetu. Unaweza kuona sehemu nyingine unakuta kuna mafuriko. Kumbe mafuriko yale, kama haya mauchafu yangeweza kuondolewa mapema, ile mitaro ingekuwa wazi. Kama mvua zinanyesha, maji yanakuja, yanapitiliza, yanaenda mpaka pale panakotakiwa. Lakini hizo taka zikiwa nyingi, unasikia sehemu fulani kuna mafuriko. Lakini kitu kingine, yakiingia kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, matakataka mengine haya, machupa na maplastiki mengine yana tendency ya kupata kutu. Sasa zile kutu zikitoka pale zinakuwa kama supu, zinaweza kuchafua maji. Na watu wengine wanaenda kuchota yale maji na wanatumia. Au yale maji yanapotoka pale yataingia kwenye mfumo halisi, yanapampiwa kwenda kwenye matenki yetu ya mamlaka zetu, halafu yanaenda kutumiwa na wengine.
Serikali kupitia halmashauri nchini imeandaa usimamizi kwa wananchi namna ya kufanya usafi na kudhibiti matumizi ya taka zisizorejelezeka. Aidha, wafanyabiashara wa taka ngumu Watapaswa kujisajili kwa halmashauri na kufuata sheria na taratibu zilizowekwa huku wakiwajibika kutunza mazingira. Baadhi ya wafanyabiashara wameiomba serikali kuwarasimisha kwa mamlaka ya viwanda vidogo vidogo SIDO ili waweze kukopeshwa mashine za kuchakata plastiki na machupa ya maji ili kuongeza thamani ya bidhaa hizo kwa wauzaji.
La mikopo. Kwa kweli wanadharau hii biashara. Lakini wangejua hii biashara, wangeenda kwenye viwanda vya wenzetu, wangeona material yanayotengenezwa kutokana na haya. Haya material yanatengenezwa, lakini yanaenda mpaka China. Alafu ukija kurudi tena kwa watu wa SIDO, hata ukienda kwao. Kwa mfano mdogo tu, tukienda kwa watu wa SIDO wana uwezo wa kutuletea mashine ya kuchakata hizi taka. Lakini ukienda wanapiga chenga. Ukienda kwenye mashine kwa watu wa SIDO, wale ni wahusika na ni wafahamu kabisa, wanafahamu kabisa kabisa kwamba hizi mashine, zile mashine wana uwezo nazo. Lakini ukijaribu kuwaeleza, bwana, na biashara hii nataka mashine ya kubana au ya kusaga, kwa kweli chenga zinakuwa nyingi. Mpaka mwishowe sasa hivi ukienda kwa Wachina ukiwapelekea mzigo wa China, wanakupa mashine kwa masharti magumu. Anapokupa mashine, unapomtengenezea mzigo ukimpelekea, anakupa bei anayotaka yeye kama yeye, hakupi bei iliyoko sokoni. Na ukibishana naye anakunyang'anya mashine. Matokeo yako narudi kule ulikotoka.
Rose Mweko, Geita.